Wazee ni hazina.
Chunga ndugu yangu, usipate wale wabaya. Kwa hivyo chunga ndugu yangu.
Karibu mpendwa msikilizaji kwa kipindi ya Wazee ni Hazina Mbegu Hai. Amjambo, tunashukuru Mungu kwa kuweza kufika mbele yenu kwa muda kama na huu. Tunasema utukufu na heshima zimurudilie Mungu wetu. Asante Mungu kwa kutuongoza na kutufikisha tena hapa. Hivi mbele yenu tumekuwa wamama wawili kwa leo. Tunasema Mungu asifiwe kwa kutufikisha sisi wamama wawili. Mama, tutaweza kujitambulisha kwa majina. Karibu.
Ni Mama Teresa Sendia Butega Kenda Kenda kutoka Sebeka ya Mabanga Side.
Asante. Na mimi ni Mama Lisika Buo kutoka Sengansenge Msebze ya Katindo.
Amina.
Hivi tunasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakika tunaona wenzetu hawafike, mnaona sisi wazee tunaendaga tuko na jikokota na mili mizaifu, lakini wakati Mungu ameruhusu sisi wawili ndio tufike, tunajua na wenzetu Mungu atawalinda, Mungu atawasaidia kwa udhaifu ya mili. Basi tutaonana kwa siku ingine ikiwa Mungu ataweza kupendezwa tuweze kukutana tena hapa.
Mm-hmm.
Hivi Mama Teresa, ninawaza kuna wamoja wenyewe unaweza kusalimia kati ya wazee wetu wenye tunashiriki nao hapa kwa kipindi hii yetu.
Ndiyo kabisa, sitasahau Revera Mwenyerwa anayepatikana kule Mugunga, anasema ni Goma.
Ndiyo, Goma vile.
Goma vile.
Ndiyo.
Basi na yule aliye mdogo wa chini ya Muretemu naye atusikilize pale.
Ndiyo.
Mama Kasambilo, tunajua ungekuwa tayari kufika lakini haukufika.
Ndiyo.
Hivi wazee wote wa hazina ambao tunakuwa nao hapa Papa Karonde, basi tunawasalimu nyote kabisa, na Mungu awe pamoja nanyi kule mahali ambapo mlipo na kazi mbalimbali munazofanya.
Ndiyo, na mimi nimekumbuka Papa Milemba, hata kama siku mingi hatushiriki, lakini tunajua ni kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Hivi ninakukumbuka Papa na jamaa lako lote. Ninakumbuka Mama Mwamini kwenye iko kwa leo, naye ninamkumbuka, Mungu amlinde. Na ninakumbuka pia Safari pamoja na mke wako, tunaendelea kuwaombea siku moja tena tuweze kukutana hapa. Tunakumbuka pia Papa Masudi, ndiyo Papa Masudi.
Amen. Ndiyo.
Asante kwa ile majina ambayo tumetamka na ile ambayo hatukutamka, basi tunaendelea kusema Mungu awalinde na awalete kwa siku ingine ikiwa Mungu ataendelea kutuacha hai.
Mm-hmm.
Hivi tunashukuru sana na tunasalimia pia wasikilizaji wetu wa kipindi ya Wazee ni Hazina Mbegu Hai, si ndio?
Ndiyo. Kwanza Revera kachelewa hatosake mukuta.
Ndiyo. Basi tunamutakia uponyaji, Mungu amsaidie Mzee Kitsombiro, tunawatakia uponyaji ambaye inatoka kwa Mungu. Na wengine Mama Louise kule Ndosho, ule ni msikilizaji wetu maalumu katika kipindi hiki chetu.
Ndiyo.
Mama Odeta, na wewe pia tunakutakia uponyaji, Mungu akuponye. Mama Speciale, na wewe pia asanti kwa sababu mnatusikiliza sana, na wengine wote ambao tumesahau majina zaidi, wenyewe wanaita kwa kipindi ya Wazee ni Hazina Mbegu Hai, wenyewe wanaandika mesaje. Wote tunawasalimu na kusema usikilizaji mwema kwa hii ambayo inakuya tena, na tuendelee kuitia kwa matendo.
Amina.
Tunaomba fundi wa mitambo kutuburudisha na wimbo. Karibu kwa wimbo.
Unabii uliotabiriwa tazama umetimilika. Manabii walisema ya kwamba kwa siku za mwisho walimu wa uongo watapotosha watu wengi wasio na msingi, wote wataanguka. Unabii uliotabiriwa tazama umetimilika. Manabii walisema ya kwamba kwa siku za mwisho walimu wa uongo watapotosha watu wengi wasio Wataanguka. Jenga, jenga juu ya mwamba, jenga juu ya mwamba, mwamba ni Yesu Kristo. Waliojenga kwa mwamba ule Yesu Kristo. Jenga, jenga juu ya mwamba, jenga juu ya mwamba, mwamba ni Yesu Kristo. Heri, heri waliojenga, heri waliojenga kwa mwamba ule Yesu Kristo. Ndugu yangu ujiulize, unajenga juu ya nani? Usipojenga juu ya Yesu, siku moja utaanguka. Upepo utakapovuma, wewe utaanguka. Ndugu yangu ujiulize, unajenga juu ya nani? Usipojenga juu ya Yesu, siku moja utaanguka. Upepo utakapovuma, wewe utaanguka. Jenga, jenga juu ya mwamba, jenga juu ya mwamba, mwamba ni Yesu Kristo. Heri, heri waliojenga, heri waliojenga kwa mwamba ule Yesu Kristo. Jenga, jenga juu ya mwamba, jenga juu ya mwamba, mwamba ni Yesu Kristo. Heri, heri waliojenga, heri waliojenga kwa mwamba ule Yesu Kristo. Jenga, jenga juu ya mwamba, jenga juu ya mwamba, mwamba ni Yesu Kristo. Heri, heri waliojenga, heri waliojenga kwa mwamba ule Yesu Kristo. Jenga, jenga juu ya mwamba, jenga juu ya mwamba, mwamba ni Yesu Kristo. Heri, heri waliojenga, heri waliojenga kwa mwamba ule Yesu Kristo.
Tunashukuru kwa wimbo mzuri, wimbo ambayo inatubariki, wimbo ambayo inaleta faraja, wimbo ambayo inaleta mashauri mengi kwa safari yetu ya kwenda mbingu. Hivi tunasema asante kwa wimbo. Mama Teresa, tunajua kwa wiki ambayo iliweza kupita tulikuwa na somo letu. Tunajua tungali katika mwanzo ya mwaka. Hivi somo letu ambalo tuliweza kufundisha pamoja na wasikilizaji wetu kwa kuweza kushauriana, tulikuwa tumesema juu ya mzee ambaye anakuwa mzee mzuri kisha fete au kisha sherehe. Tukasema mzee huyu ambaye anakuwa mzee mbegu hai, yeye anafanyaga mambo mazuri. Tukasema kuna na wazee ambao hawako wazuri, wenye hawako mbegu iliyo hai.
Mhm.
Nitaanza kumwenye iko mbegu nzuri namna anavyofanya. Mpendwa msikilizaji, kwenye huko ukumbuke maneno haya ambayo tuliweza kushauriana kwa mwezi hii ya kwanza ambayo iliweza kupita. Tulisema mzee mzuri kisha fete anakuwa namna gani? Tulisema wanazoea wakati anamaliza fete anajiuliza, hii fete ilipita mzuri?
Mhm.
Hata na kwa watoto wangu ilipita mzuri? Tukasema mfano ya Ayubu. Ndani ya Ayubu tulisoma mashairi, hata kama hatutaisoma leo, lakini tukasoma ya kwamba Ayubu yeye alikuwa mzee mzuri. Alikumbuka wakati watoto wake walipokuwa wakienda kwa sherehe, alisema hao watoto kwenye walienda kwa sherehe, namna misioneri alisema walikuwa wakifanya siku 7 katika sherehe. Mwazile siku 7 waliisha kukosea Mungu.
Mm.
Inafaa kumbe ni watolee sadaka ya usamehe, ya kuwaombea usamehe. Tunajua watu wa zamani walikuwa wakitoa sadaka, wanaleta jiwa, wanaleta mbuzi, wanaleta kuku yenye haina kilema. So vile walikuwa wakifanya. Na Ayubu huu alikuwa anafanya ile, anatolea watoto wake sadaka ya kuwaombea usamehe. Tukasema mzee wa leo, hata kama hatutasema tumeenda kuleta ng'ombe, tunaenda kuleta nini, lakini watoto wetu kwenye wanaenda kwa sherehe tukue tunawaombea. Mungu awasaidie wasikosee. Tukasema mzee mbaya ni wakati anaenda kwa sherehe, hata yeye labda ameenda, hata hakuenda, hata kumbuka, hata kuombea watoto wake. Na mara naye akienda, lakini anaweza kukosea, labda kule kutatoka matukano, labda kule kutatoka mambo yenye haiko vizuri katika ile sherehe. Hivi tulisema ilifaa tufananishwe na Ayubu. Tukasema kitu ingine katika sherehe inafika mwakati ya wenye sawa ule msichana mwenye aliweza kucheza vizuri. Wakati alicheza vizuri, mama yake akafika kwa hatua ya kumshauria kuomba kitu kibaya, na japo angeomba kitu kizuri wangebarikiwa, kwa sababu mfalme alisema hata nusu ya ufalme ninaweza kukupa, lakini akashindwa kuomba nusu ya ufalme, akaomba kichwa cha Yohani.
Mm.
Hivi ule naye alikuwa mzee mbaya mwenye anaongoza watoto vibaya. Ni sharti tungekuwa tunaongoza watoto wetu vizuri, wakati wanaweza kupata neema ya kupata kusema unaomba nikupatie nini, nikufanyie nini, tuwashaurie maneno mazuri. Hivi sijui Mama Teresa kama una neno ingine yenye unaweza kuongeza pale.
Anduka yenye ninataka kuongeza pale, vrema tulisema ile siku tulisema na tulisema yale ambayo wasikilizaji wetu waliweza kusikiliza na walifurahi. Yenye nitaongeza pale nitasema sasa, ninyi hii mashauri ya wazee ni hazina. Ninyi ambao mungali vijana, ninyi ambao mungali wa mama wadogo wadogo ambao hamuya kuwa wazee, hii mafundisho inawaambia ya kwamba na ninyi mukomae na mnajua namna gani mtu anaweza kukuwa na pana mashauri kwa watoto wake, na namna gani Ayubu alifanya kwa ajili ya watoto wake. Sababu mu lugha ya mama wanasemaka ikavi haya iyi nahangire. Manake ni kusema wewe mwenye unazala mtoto wako haujuaki vyenye anaenda fanya, na vinakufika huko nasikia mbo ha mtoto wako amefanya hiki na hiki. Hivi ni sharti tukamate hii mahubiri kama ni yetu, tusiseme ni ya wazee, jeune fille, jeune garçon. Tukamate hii mafundisho ya kwamba na sisi si kesho tunakuwa wazazi, tunakuwa watate.
Ndiyo. Ndiyo.
Inafaa na sisi tukamate mfano wa Ayubu. Ayubu vrema alikuwa anasema watoto wangu kwenye wako mufete, wakisha kuwa na furaha nyingi, sijui kama watafurahisha Mungu. Na njo kwa maana alikuwa na ikala kwa magoti, wanamaliza kule siku 7, na yeye iko anaomba kwa ajili yao, na anawaombea na anatoa sadaka kwa ajili yao.
Ndiyo. Niko nawaombea. Ndiyo.
Ule ni mzee mzuri, na sisi tungekamata ile mfano ya ule mzee.
Wa kuiga.
Lakini tuache mzee wa Herodia ambaye yeye wakati aliona mtoto wake amecheza amecheza, na mfalme akasema Unipe uombe kile chenye nitakupa takupatia.
Mm.
Mzee mubaya akapatia msichana wake shauri ya kusema na iko na kanda na Yohane, uende seme bakupatie tu kichwa cha Yohane.
Mm. Bandu Mm. Mm.
Ninakosa kama angeenda kipika mubuyo.
Basi tulikuwa
Manake tusikamate ile mfano, ile ni mfano mubaya. Tukuwe na mfano ambayo naweza kuokoa watoto wetu hata toka maisha mabaya ya zambi.
amena, tulikuwa na neno ingine tukasema, mwa ile wakati ya mwisho ya mwaka wazee wengine wanakuwa na mipangilio.
Mm.
Ile mipangilio anasema mzee fulani au tuseme mtambo fulani, labda naweza sema vile alinipatiaga kasamba. Wakati amenipa kasamba, nimekulia mwako, watoto wamekula, wamesoma masomo, lakini kumbe inafaa niende kumshukuru. Anakamata kitu, haiko kusema batampangia kusema ukamate vyapata hivi ndio vyenyewe utampelekea.
Mm.
Ule mwenye alimpa shamba hakukuwa anampa kipimo. Yeye mwenyewe kwa upendo yake na kwa furaha namna aliweza kumpatia kitu ya maana, alikuwa anafanya kipimo ya kusema inafaa niende kushukuru huu mwenye alinipatia aka kafasi kenye ninalima kenye ninaishi amo, niende kumshukuru. Kisha alikuwa naenda anamshukuru, anasema basi kama ilikuwa ni kazi, kama ilikuwa ni shamba, kama ilikuwa ni maongozi ya kusema ukifanya hivi na hivi. Juu kuko wengine Mama Teresa wenyewe anasemaga sema basi wakati huku naikala hapa kunyumba na hauna kazi, sina unaweza kupima sawa kitu namna sawa, huku naikala tapa kubalabala, kama utaikalisha himakala kama kitu gani.
Mm. Mm.
Kisha ukiona ni kweli aka kakazi ndo akakalisha nifanyikisha, kumbe niende shukuru mwenyale niongoza.
Ehe.
Hakukuwage maongozi ya kusema ulete kitu chapata hivi au kitu fulani, inafatana na roho yako gizi ilikuongoza na furaha yenye ulifurahia kwa ule mtu ambaye alikutendea ile jambo. Tukasema mzee mzuri anaendaga kushukuru, na ile kushukuru inaachaga unapata kitu kingine sawa wenye shamba. Wakati umesema basi ulinifanyia mzuri, nzo hivi nzo hivi nzo hivi, kisha mwambie ile, kisha unasema lakini kuko kashida kadogo, kuko wakati sana nalima hapa, ndege ziko natokea huku kupori au panya. Kisha unaweza pata neema na kuambia sasa shukatekate kale kapuri ukaongeze kwa ile shamba yako, shutakuwa umebarikiwa tena.
Ndi.
Gizi Mungu anasemaga tumutolee. Katika Malaki nasema wakati tunapomtolea naye tena anabariki pale kwenye tulitosha vyenye tuliweza kumupatia. Si ni vile Mama Teresa?
Mm. Njo vile tu.
Unaongeza nini pale?
Maanake unanikumbusha sasa unasema ya kwamba mtu akikuambia sema huku nashinda hapa bure, na wewe ukukue unaenda pengine unaenda uza tu kuhekwanga, unakuya hiikalisha hapa, na wakati ataona ya kwamba ameendelesha ile kazi atasema ha, niende shukuru mwenye alinipatia ile kazi.
Mm. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Unanikumbusha siku moja tulitembelea Virere na mama yangu moja hivi, hitataya jina lake, kama anakuwa msikilizaji atajitambua.
Mm. Mhm.
Tulitembelea Virere, najua nilikuwa nakuwa Virere mbele, lakini sasa patoka.
Ndiyo.
Njoo sasa tukishafika pale akasema hii mtu anaweza auza hiki na hiki.
Mm.
Nikasema ndio, ukiuza hii, aseme nitapima pale kwangu hata kama ni kabalabala kadogo.
Ehe. Mm.
Akauza kuhibakuli na kuhiplastiki.
Mhm.
Vrema huu mama sana anafika kwangu ananiambia asema, unajua ke ulisanipatia kazi.
Mm. Ndiyo.
Asema sasa mimi nashangala gisi ulisafanya hapa kahala kwako. Sasa wewe hautia wa kitu.
Mhm.
Ulisa kaikalisa bure.
Uliniambiaga lakini sasa wewe unaikala bora.
Asema mimi nakuambia siku moja nitakuya kukushukuru. Asema ulisanifundisha kazi niko napata kiazi.
Ndiyo.
Aliniambia vile.
Ndiyo.
Hivi ni sharti wapendwa, sisi wazee tunawaambia ya kwamba kama unaona umeweza kakazi fulani na ukiona mwenye iko nateseka na angali na nguvu, sababu kuko wazee wengine hawaiwaki tena kubeba, hawana nguvu ya kutembea.
Mm. Ndiyo.
Unamwambia, anaambia wajukuu yake seme waende wamutwalie hitu Virere, anaikala nayo pale hata mubuzee bwake, na utaona hata kuwa anakosa tena sadaka ya kutoa, atakuwa anazipatia na mafuta ya kupakale.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Tusikuwe naziachilia ke tumezeeka, tukuwe Kusudi na sisi tuzitunze hata tunawe na hemai na sabuni ipatikane.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Tulisema ile maneno juu ya nini? Kwa sababu kuna wale ambao nao wako na nguvu na unaona anasema bo niko nachunga sawa wa sisi akina mama, nasema ninangoya tu papa fike njo nitapata tana hilengalenga yenye nitapiga.
Sinjo.
Na japo nawe ungeikalisha hata makala pale kumulango. Wengine wanasema mie makucha zangu kwanza baleo kumakucha, mie makucha zangu haziwezi haribika na makala, sitafanya bukazi bwa burebure, wanachagua mu makazi. Lakini kiwa unaweza kupenda na we uku unasaidia kwa jamaa yako, unaweza kuuzisha kila kakitu kenye kanaweza kukuletea, na we usichunge tu mpaka papa rudie. Labda papa tarudia kule na hakupata kitu, lakini naye atafurahi kwa kukula kwa ile yenye ulipata pale kwa kale kakazi kako. Hivi wale ni wazee wazuri, lakini wanatufundisha na sie benye tungali bajene, benye tuko miaka ya pili ya maisha, miaka ya kwanza ya maisha, tangu miaka 12 mtu anaweza kuanza kufanya taka kazi kenye kanaweza kuwa nampatia, naye anasema nilijiuzia haka kalipapa kupitia haka kakazi kangu kenye nilikuwa nafanya.
Ndiyo.
Hivi ni kitu ya maana sana. Sasa Mama Teresa, leo tutasema juu ya nini?
Leo hivi tutasema juu ya kupanga. Kupangia mwaka ambayo tumeanza. Tumemaliza mwezi wa kwanza.
Ndiyo.
Pengine mwezi wa kwanza tumeimaliza, hauyapata wakati wa kusema upange ke utafanya nini mu mwaka.
Ndiyo.
Yenye tutazungumzia ni kupanga, kupangia kazi mbalimbali ambazo tutafanya muhii mwaka wakati tunauanza. Par exemple, unaweza kuwa uko mpangai, lakini unasema hii mwaka ya 2025 bandugu, na mimi ndio nitaendelea tu kuwa mpangai.
Ndiyo.
Unasema hapana. Juu tuko nafanya hikazi kidogo kidogo, kama ni kuuza hii makala, hata mfuko ya farini, kama unauza hata dei kilo ya farini, unakuwa unauza, unapiga ndazi, usiku unakula yote.
Ndiyo.
Inafaa upange seme akose mumwezi fulani ninaweza kupata hifuranga kukila yenye napata kila siku kuuzisa kidogo, nisikuwe nauza lenga lenga, nisikuwe nasema kila siku nikule nyama au samaki.
Ndiyo.
Nikuwe naweza ludogo ludogo mukakese kenye sitagusa kamo. Na huku tena nafanyaka hoho ibwate, mtu anakuwa na luangusia na hautaweza tena kulutosha.
Ndiyo. Hata kama ni kasafra.
Hata kama ni kasafura kadesa unatia kasengsa unatia.
Ndiyo. Ndiyo.
Njoo unafunga roho, unapanga na uko na kitu chenye ulisapangia. Usikale tu kukulakula bila kupanga, pale utakuwa uko mwichiru.
Iko sawa hii yenye tumesema.
Njoo.
Ule mwenye alienda kushukuru, ule mwenye alimfanyia kitu. Si ni kusema alikuwa anaweka kidogo kidogo, ndio maana alipata ile yenye alienda kumshukuru nayo.
Ndiyo. Njoo wakati unamaliza mwaka unapanga.
Na njo unabarikiwa.
Kwanza basomi wanasema ni kama ni provision budgetaire. Wanasema kabisa ile planification budgetaire wanapanga hivi, na sisi mubuzee wetu tunasema kupanga.
Ndiyo.
Inafaa nipangie kama nitafanya nini. Par exemple, unawazo tu mjamaa yetu muko mzee fulani anakuwa fasi fulani, lakini siku mingi hatuyaendaka muona. Munapanga ndani ya nyumba yenu, sema siku tutapata kakitu fulani kadogo, tutaenda ona mzee fulani. Ubie ni mujane mujamaa letu, tulisaa kuwa saa tunamwachilia. Ataona kama tulisaa mwachilia.
Ndiyo.
Munapanga, unaweza ikalisa na watoto yako, we na bwana yako na watoto, mnasema tutaenda kafasi fulani. Wazee wa zamani walikuwa wanasema mimi napanda chakula yangu hii, kama ni mihogo saa itakomala nitamenya, ikisa kauka nitabeba kitunga kumugongo nitaenda ona fulani.
Mama Teresa, umenikumbusha huko kwetu wakati wazazi walikuwa napanda au ni viazi au ni mihogo gizi umesema au ni kalanga au ni kitu gani, walikuwa wanasema hii shamba tunaiombea Mungu aikomalishe. Tuko na watu wenye hii mwaka yenye iliisha hatuyaendaka kuwasalimia, mara hiyo mwa hii mwaka tutaenda basalimia. Walikuwa nafanya nini? Kweli tuliisha kupoteza vitu mingi.
Ya mingi.
Nilikuwa naona wanatafuta tena wenye watabeba ile chakula sawa, hata mama wawili watatu, ase niko na vetunga yangu tatu ndapeleka kwa mtu fulani, unaenda bugeni.
Ulikuwa bugeni wa mzuri.
Endeleza Mama Teresa.
Ulikuwa bugeni wa butamu.
Ndiyo.
Unaona nanye watoto Mnakuwa na hamujui wale.
Mm.
Lakini wakati wanaenda na mtoto sawa mumoyo ubie wawili, we mtoto najua munaenda fika kule bana bapokea mubile vitunga vyenu, bana bakaribisha mzuri sana.
Mm. Ndiyo.
Hivi na wewe saa mnatoka kule siku moja utaona nabo wanakuya, nabo wanapanga nabo batakuya watoto bandugu yetu ya fasi fulani wanakuya, bulikuwa mnakuwa urafiki bwa mzuri, andukatuliza poteza maneno.
Ndiyo. Walikuya wa nguvu sana, tulishapoteza vitu mingi
Lakini leo unaona unamaliza mwaka na huko kumungine pamoja na bandugu sawa bavile, na hakuna siku mtu alisema niende ona fulani, ni programu ya kwanza ya watoto yangu, tuende fasi fulani, tuende ona rafiki yetu fulani, ubie mukaka yenu fulani, ubie shangazi yenu fulani.
fulani. Mm. Ndiyo. Mm.
Inafaa nyewe wenyewe mnatusikiliza bandugu, nyewe wenyewe mkingari mu ma premier age, deuxième age, maana yake mkumbuke vile na vile vinaacha watoto hawajuane.
Mm.
Na watoto wako wanaoana.
Juu ya ile, juu habafahamiane.
Mtu anakuletea mtu ati nimepata fiase, unakuya ona kumbe ni mtoto ya shangazi yake. Sababu gani? Hatuna tena desturi ya kuhangaikia watu. Ile ni kutokuhangaikia watu.
Mm. Ndiyo. Basi msiseme, wapendwa wasikilizaji wa kipindi ya Wazee ni Hazina, msifikiri ni mjamaa tu, hata katika urafiki. Katika urafiki kule undugu, urafiki ya kanisa, kule nyumbani mwenu, labda kuko hata kwenye mlitokeaga barafiki bako kule kote, batu ya zamani, bazee ya zamani balikuwa najua fulani alihamaka kwa hii mugine yetu akaenda hamia fasi fulani.
Sinjo.
Kwenye alihamiaga banduku tunajua ile mugine, lakini hatuendaga basalimia, banatayarisha kwenda kuona mtu unatayarishaga. Ndiyo kuko wakati unaweza kupita mnjia hapa mbele ya mtu fulani mwenye unafahamia, nisipita hapa na sijui habari yao, lakini kusema ninaenda kusalimia mtu wetu fulani, wanatayarishaga. Wakati umetayarisha unaenda, kama utaenda na watoto wawili kama mmoja, unasema tunaenda kuona fulani wetu alikuwaga hivi na hivi na urafiki wetu hivi na hivi, kisha mnaenda kumsalimia na mnabeba kakitu kadogo. Hamutafika tu muko na balase mikono, na mtabeba kakitu kadogo, mnaenda kumsalimia. Na upendo iliendelea kudumu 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 kwa watate wajukuu na wajukuu, watajua hawa ni warafiki wetu. Hivi ilifaa turudie mhali yetu ya zamani, namna wazee walikuwa wanafanya zamani, na sisi watoto wakati tuko tunaenda tunakomaa, tuige ile tabia. Ile tabia inaachaga upendo inakuwa na umoja inakuwa, maendeleo inakuwa katika jamaa na katika urafiki, hata urafiki ya kanisa pia, kwa sababu kuenda salimia na mchungaji haiko vibaya. Haiko vibaya. Hivi Mungu atusaidie kwa hali ile, mipangilio ya mwaka ambao tunaingia ndani yake, tunapanga namna gani, tutafanya namna gani kusudi upendo wetu endelee katika jamaa, katika urafiki, hata katika warafiki wetu wa Kristo. Tuseme watoto wa kanisa, sisi tunakuwa katika umoja wakati tumeamini Yesu Kristo, tunakuwa mmoja ndani ya Kristo. Hivi ile upendo iendelee kudumu.
Unajua mama, umenikumbusha, ninakuwa saa tena mimi narudia nyuma.
Mhm.
Unanikumbusha wakati umesema, umeeleza mingi hiyo, imenikumbusha ya kwamba nilikuwa naona sana, nilikuwaka kwetu na tuko wadogo.
Mm.
Kama mtu mmoja alizaa mtoto mjamaa, hata tunakuwa kwetu hatuko mumungine moja.
Mhm. Mm.
Unaona mtu mama, nilikuwa naona mama anaenda ambia ba kumungine ingine ba ndugu yetu, anatuma na kwa wengine, aseme fulani alizala, tutaendaka kwa siku fulani.
Mm. Ehe.
Manake wanajikusanya wote wanakuya, tutakutana sasa kwa fulani, njo kwenye tutaanza safari.
Mm. Anza safari eh.
Walikuwa wanakusanya wanakuya, mwenye anabeba kandegea, mwenye anabeba kasasha, mwenye wote unaona wanasema tutaenda kwa fulani, na wanatuma hata ujumbe kule, tutaenda olembera mtoto.
Eh.
Wanakuya wote mumoja, wanaonyesha umoja wa familia, na wakwenye ulilungia wanaona mbo walikuya kulembera mtoto.
Mm. Eh, nafurahi nakuwa pale.
Manake anduke furaha ilikuwa inakuwa ya mingi.
Ndiyo.
Lakini leo mtu anazala Mtu unaweza wazo tu, tungeenda ona fulani.
Mm.
Unaweza ambia hata mmoja wa kumfamie. Mtu anasema mtu atakuwa anaenda kule sana anapenda ye peke.
Mm. Mm. Au mie sina wakati mwa zile siku.
Mie sina wakati ubie mie si hapana.
Mm. Mm-hmm.
Unakosa maanake umoja ya zamani, upendo wa zamani ulikuwa mzuri sana.
Mm.
Wazee ni hazina oye.
Oye, walikuwa wazuri sana.
Walikuwa wazuri sana.
Hivi Mungu angetusaidia upendo huu ungerudia. Gizi tuko naeleza ni kusema hatuseme kwa wazee tu. Gizi tuko nasema, tunasema kwa nie wenye mungali watoto mkomae na mnajua vyenye wazee wengine walikuwa wanafanya, na sisi tuiamuse katika zamiri zetu kusudi upendo uendelee. Namna tumesema hakika watoto hawafahamianage. Unaona, sawa. Kwa mfano mimi mkubwa yangu sitajua hata watoto ya mdogo yangu, unakutana viko hivi, au mama mdogo na mama mkubwa, wale watoto hawatafahamiana. Unakutana wengine bako kuvyabo, wengine bako kuvyabo. Hivi Mungu angetusaidia turudie katika hii umoja, na tutaona namna tunaendelea kujenga nchi yetu, tutaendelea kujenga jamaa yetu, tutaendelea kujenga urafiki wetu. Hivi ni kitu ya maana sana.
Ni kitu ya maana sana. Leo chenye kinaharibisha watu walisema kuwa wanafuatana gizi walizaliwa mtumbu moya.
Mhm.
Unaona maanake hata munakuwa huko na huko, mwenye alizaliwa na mwingine, wale ndio akose wanaonana. Mtu hawezi kusema hawa ni watoto ya baba mdogo, ubi hawa ni watoto ya muyomba, watoto ya shangazi.
Mm. Mm. Ya muyomba. Mm.
Watu hawayuane. Upendo huyu basi sijui kama tutafanya namna gani kunyewe nye mungali na komala. Vraiment musikilize upendo yenye ilikuwa kwa wakati wa mbele. Watu walikuwa wanapendana mjamaa, watu walikuwa wanapendana muvilaje.
Mm. Mm.
Mukisa kuwa muvilaje moya na mumekuwa bamoya, mumekuwa bandugu.
Munakuwa bandugu. Hey.
Hivi turudilie tena ile upendo.
Mm.
Turudilie ule upendo. Na hii mwaka wa 2025 kama hauyapanga mipango yenyewe utatumika. Usiendelee tu na mwezi naisha na ingine naisha na hakuna kitu ambacho ulipanga ya kusema mimi napenda na mie mui mwaka nipate kitu fulani.
Ndiyo.
Si vile kama Mungu akipenda.
Eh. Ndiyo.
Sababu Mungu ndio mwenyewe tunasema mapenzi yake yafanyike. Kama akipenda seme tutamaliza hii mwaka, ninapenda nikuwe na mimi nimepata kitu fulani, nikuwe na mimi nimeenda ona fulani.
Ndiyo. Naamini.
Tungekuwa hata naandika watu kwa orodha.
Mm.
Unaandika sema muhimu mwaka ningefika tena kwa fulani na kwa fulani na kwa fulani.
Mhm.
Anduka pale na tutaweza.
Ndiyo.
Kila mtu ajiombee muhali yake amupe nguvu, lakini wazee ni hazina, balisa kufa misipa.
Mm.
Sasa sie wazee ni hazina, tunangoya shenzo tukue ku programe yenu kule, sema mzee fulani nafaa niende nimuone.
Mm.
Sababu tunakuwa na hamu ya kusema tutaenda ona fulani na fulani, lakini miguu inakatala. Sasa nyewe ambao mungali na nguvu, na Paulo alisema ninawaandikia ninyi vijana, kwani muko na nguvu.
Inakataa. Mm. Nguvu. Eh?
Nyewe mungali na nguvu vrema, mukazane, mukwe munaenda ona wenzenu na mukwe munakuya tuona sie wazee, tujisemee na sie.
Muchukulie wenye hawana nguvu. Ndiyo. Basi asante sana, asante kabisa kwa mashauri yenye tumeleta kwa vijana wetu na kwa sisi wenyewe. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Tunaona saa zetu zinasonga, Mama Teresa.
Ndiyo.
Hivi nafikiri wapendwa wasikilizaji wetu wa kipindi ya Wazee ni Hazina Mbegu Hai, nao watatuongezea mingi wakati watakaposikia hii kipindi, nao wataongeza namna walivyokuwa wakiona wazee wa zamani na namna wanapenda nao wakuwe kwa leo, kusudi upendo udumu na uonekane katika jamaa zetu, katika urafiki yetu, hata katika nchi yetu. Hivi tunashukuru kwa yote ambayo tumeongea. Hivi tunafika kwa mwisho ya kipindi. Tunasema wapendwa wasikilizaji, na nyinyi mtatuongezea au mtatushukuru. Ndiyo maana tunataka kusema fundi wa mitambo atuburudishe na wimbo. Karibu kwa wimbo.
Wandugu, upendo alama ya umoja. Wandugu, upendo alama ya amani.
Bure. Wakristo, upendo ni alama kubwa, alama ya umoja, upendo, umoja na matumaini. Wakristo, upendo ni alama kubwa, alama ya umoja, upendo, umoja na matumaini. Ningetoa mwili wangu ungue kwa moto, kama nakosewa upendo, mimi ninateseka bure. Wakristo, upendo ni alama kubwa, alama ya umoja, upendo, umoja na matumaini. Wakristo, upendo ni alama kubwa, alama ya umoja, upendo, umoja na matumaini. Mapendo hayajivuni, mapendo hayana wivu, yavumilia yote, yanasamehe yote. Wakristo, upendo ni alama kubwa, alama ya umoja, upendo, umoja na matumaini. Wakristo, upendo ni alama kubwa, alama ya umoja, upendo, umoja na matumaini.
Upendo, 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 upendo.
Ni wema, hauna wivu,
Upendo,
hujikwazi, haujivuni, ni adabu, haukasiriki, Si uovu, haufurahii mabaya.
upendo, upendo. Upendo, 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 upendo.
Wasamehe, huaminia, hutumainia, huvumilia yote upendo, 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 ndugu tupendane, tupendane.
Upendo,
Tunashukuru kwa wimbo huu mzuri sana ambayo inatubariki sana. Hivi Mama Teresa, wenyewe walikuwa mbele ya wasikilizaji wetu ni nani na nani?
Huyu ni Mama Teresa Sendia kutoka Kenda Kenda, ninayetoka katika paroisse la Sebeka Mabanga Side, nikikaa Katoi.
Unaweza kusalimia watu wawili kwa ile kanisa.
Hivi nitasalimia Revera Pastere wetu Titilere Kabunga Asosie Azora na wake wao, ninawasalimia na sitakosa kusalimia wa retrete wote, nikikumbuka Kachelewa na kuwa pale Buhene, nakumbuka wajane wote wanaokuwa katika mji wa Goma, waimbaji wa kwaya Umoja Mabanga Side, ninawasalimu, ninawasalimu kabisa.
Pale Buhene. Ndiyo. Asante sana.
Ninasalimu jamaa langu lote, jamaa Kenda Kenda, wote wanaokuwa ndani ya jamaa Kenda Kenda Mutondwe wasalimike.
Asante. Hivi na mimi sitakosa kusalimu mume wangu akuwe wa kwanza. Ni nimero moya mwenye iko ananichunga tangu usika wangu hadi hiyo uzee wangu.
Mursheri wako
Ndiyo, ninamsalimia sana na Mungu amtie nguvu.
ndiyo
Nitakumbuka watoto wangu wenye Mungu alinipatia kwa neema. Hivi ninawakumbuka Adela Kaindo, ninakumbuka Janine Kahambu, ninakumbuka Mama Ani Maska, ninakumbuka wajukuu wangu wote wale, sitakumbuka kutaja majina zao, lakini kila mwenye anajijua ni mjukuu wangu, naye ninamsalimu.
ni bamingi.
Na wajukuluza, nilishakuwa na wajukuluza Mama Teresa.
Amina. Ndiyo, felicitation kwa Mungu.
Hivi nao ninawasalimu. Hivi ninashukuru, ninasalimu wengine wa journaliste wote ambao wanakuwa hapa kwa Radio Sauti ya Injili.
Mungu awalinde na Mungu awabariki na Mungu awapatie nguvu ya kuendelea kufanya kazi yake ambayo mmekwisha kuchagua. Ninasalimu Direktere Jedeo na mke wake. Ninaendelea kusalimu wazee wote pamoja na mimi. Mungu awalinde. Hivi tunasema kwa heri.
Kwa heri.